Wakati Karo anashughulikia kipimo cha udongo, naenda kumpeleka Recho kukutana na Frederick Muthomi kutoka CIAT, the International Center for Tropical Agriculture. Fred anawafunza wakulima namna ya kupata mimea bora ya malisho bila kununua mbegu au miche. Sasa leo mna bahati, manake naona mko na wataalamu wawili.
Kabisa.
Tuna Recho hapa na tuna Fred. Fred, ulikuwa unaelezea maneno gani hapa?
Leo tuko na bahati tumekutana na wakulima walikuwa wamekuja kujua, je, ni lazima waende wakanunue mbegu zingine waweze kupanda kwa mashamba yao. Kwa hivyo ndio nilikuwa nawaeleza si lazima mkulima arudi kwa duka aende akanunue mbegu zingine. Nilikuwa nawaeleza kwa ile nyasi ambayo uko nayo kwa shamba, mkulima anaweza itumia, anang'oa, anatoa vipande vidogo vidogo na anapanda. Kwa hivyo atakuwa na uwezo wa kuwa na sehemu kubwa kutokana na ile nyasi kidogo ako nayo kwa shamba.
Wakulima, hebu niwaulize, mlipataje habari hii kuhusu nyasi hii ya Brachiaria?
Tulisoma kutoka kwa Madam Rachel.
Kwa wakulima nawahimiza wapande nyasi ya Brachiaria kwa sababu protini yake iko juu zaidi kuliko hii nyasi ingine tunapanda huku kwa kawaida. Na kwa area yetu inamea haraka kushinda hizi zingine tunalima.
Recho, wakulima utawasaidiaje wale ambao wangependa kuongeza zao lao la Brachiaria na wataki tena kununua mbegu?
Nitaonyesha jinsi ya kung'oa hii nyasi na kuipanda wakiwa wanatoa kidogo kidogo.
Tuonyeshe basi.
Unakuja kwa shamba, unaangalia ile kubwa ndio unang'oa. Ili upate, unang'oa moja.
Umeona moja? Ehe, umeiona sasa?
Alafu ndio hii.
Basi tung'oe. Kuna mtindo wowote wakati unapong'oa?
Unafaa tu kuhakikisha umeng'oa zao lako kutoka kwa mzizi. Hakuna mtindo wote maalum ambao unafaa kutumia kung'oa. Kwa hivyo tuko na nyasi yetu.
Hizo ndizo na nyasi zetu ndio tunafaa kupanda. Sasa nataka kuonyesha wakulima venye tunaipanda. Unaitoanisha hivi, unatoa nyingi. Kwa Brachiaria moja kama hii unaweza toa kama 30 ama zaidi.
Ni kweli?
Ni kweli, pia inalingana na lile shina likuwa kubwa namna gani. Kama ikuwa ndogo utapata zile sehemu za kupanda zitakuwa ndogo. Tuangalie kama sehemu kama hii, ukiangalia imevunjika kidogo, kunaweza kuwa na ile uwezekano inaweza kauka. Kwa hivyo mkulima anaweza weka sehemu mbili kwa ile lile shimo moja.
Oho.
Kwa hivyo hata moja ikikauka ile ingine inaendelea. Lakini tuone mkulima akumbuke kwamba ni vizuri wakati unatuanisha hii sehemu ndogo za kupanda, lazima uhakikishe kwamba umetuanisha mpaka na mzizi. Kwa hivyo huu ni mmea ambao ukipanda kwa mchanga utaweza kumea vizuri.
Haya, Recho, hatua nyingine ni gani?
Hatua ya pili ni kukata hii matawi.
Ni muhimu kukata majani yaliyokomaa kwenye mashina. Kwa njia hii, virutubisho vyote ndani ya udongo vitaelekezwa kupatia nguvu mizizi ya miti ili uote majani mapya imara na yenye afya.
Nitachukua muda gani before nianze kung'oa hiyo nyasi yangu iko machua, nifanye hizo ndogo ndogo za kupanda?
Ukishapanda mara ya kwanza, unaweza ipatia misimu miwili ya mvua. Hii itakuwa imetosha ya kung'oa na kupanda mahali kwingine.
Bwana Fred, mkulima anaweza hakikishaje ubora wa zao lile ambalo anaenda kukata ili apate mbegu?
Unafaa kwanza either upate mbegu, ukichukua ile ambayo imepitishwa na iko kwa duka ama ambayo imefanyiwa utafiti, utakuwa na hakikisho kwamba uko na ile aina ambayo unahitaji. Na ukishapanda ile mbegu, uko na uhakika kwamba ile nyasi ambayo uko nayo ni ya kiwango ya juu.
Haya, nyasi hii tutaipanda wakati gani?
Naam. Wakati mwafaka wa kupanda hii nyasi ni wakati ambapo mvua imenyesha. Tayari mchanga uko na unyevu kwa siku 2 ama 3.
Nawe Recho, unapendelea kupanda miche yako ya Brachiaria pande gani ya shamba?
Inakaa vizuri kwa kila sehemu. Pande ambayo iko na mlima unaweza panda, inazuia mchanga isiteremshwe na mvua huko chini.
Unapopanda vishina vya Brachiaria, acha nafasi ya sentimita 45 kiumbali mshororo mpaka mshororo na sentimita 30 mmea hadi mmea. Panda vishina kina cha sentimita 3 na funika mizizi vizuri kwa udongo. Recho, hebu tuonyeshe sasa.
Unakuja na mzizi yako, unakuja katikati ya hapa, Unachimbua na panga kidogo, unaiweka, unarudisha mchanga mpaka mizizi yote unaona imefunikwa namna hiyo.
Na ni hayo tu.
Na ni hayo tu.
Bora udongo wako uko na maji ama unyevu, itaanza kuchomoka.
Asante sana, asanteni sana.